Kundi la HEZBOLLAH la Lebanon linaloungwa mkono na Iran limesema limerusha kombora la ballistic likilenga makao makuu ya shirika la kijasusi la Israel Mossad karibu na Tel Aviv. Jeshi la Israeli limesema ving'ora vya tahadhari vililia huko Tel Aviv siku ya Jumatano wakati kombora la balistiki liliponaswa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Israel baada ya kugunduliwa likivuka kutoka Lebanon. HEZBOLLAH imesema kuwa jengo lililolengwa ni lile ambalo Mossad lilipofanya mipango ya mashambulizi ya hivi majuzi kwa kutumia vifaa vya mawasiliano vya kundi hilo. Ufyatuaji huo wa kombora umekuja huku Israeli ikiendelea kuishambulia kwa mabomu Lebanon, mashambulizi ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 500 na kuwalazimisha makumi ya maelfu kukimbia makazi yao. Hii ni mara ya kwanza kwa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran kudai shambulizi la kombora la ballistic tangu Oktoba, wakati uhasama na Israel ulipochochewa na vita dhidi ya Gaza. HEZBOLLAH imesema katika taarifa yake kuwa ilirusha kombora la ballistic la QADER 1 leo Jumatano ya Septemba 25 majira ya saa 12 na dakika 30 asubuhi kwa saa za huko, likilenga makao makuu ya Mossad nje kidogo ya Tel Aviv, likisema kwamba makao makuu hayo yanahusika na mauaji ya viongozi na milipuko ya vifaa vyao vya mawasiliano wiki iliyopita. Mwezi uliopita HEZBOLLAH ilidai kulenga kambi ya ujasusi karibu na Tel Aviv katika shambulio la angani, lakini hakukuwa na uthibitisho kutoka kwa upande wa Israel. Jeshi la Israeli leo limesema ni mara ya kwanza kwa kombora lililorushwa kutoka Lebanon kufika katikati mwa Israel. Hata hivyo, hakukuwa na ripoti za uharibifu au majeruhi kwa Israel, na jeshi limesema hakuna mabadiliko ya maagizo ya ulinzi wa raia kwa Israel ya kati. Jeshi la anga la Israel kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X limesema kwamba ndege zake zimekipiga kituo cha kurushia makombora ambacho ndicho kilichorusha kombora hilo katika eneo la Nafakie nchini Lebanon. Jeshi la Israeli limeripoti kwamba leo Jumatano HEZBOLLAH pia ilifanya mashambulizi katika eneo la Golan na jirani na mlima Karmeli kaskazini mwa Israeli. Limeongeza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilizuia mashambulizi ya roketi na ndege zisizo na rubani kutoka kwa HEZBOLLAH leo asubuhi. Ripoti za vyombo vya habari vya Mashariki ya Kati kutoka Marjayun nchini Lebanon zinasema kwamba inaonekana kuwa HEZBOLLAH imeongeza kasi ya kurusha maroketi huko Israel. Vimeeleza kwamba huenda kombora lililorushwa huko Tel Aviv lilikusudiwa kutuma ujumbe kutoka kwa HEZBOLLAH kwamba bado wana uwezo wa makombora ya ballistic. Wakati huo huo, Israeli imeendelea usiku kucha na hadi Jumatano kushambulia Lebanon, huku jeshi hilo likisema limefanya mashambulizi kadhaa ya anga katika awamu nne kwenye mojawapo ya kampeni kubwa zaidi katika historia yake, huku ndege 250 za kivita zikihusika. Wizara ya Afya ya Umma ya Lebanon ilisema mashambulizi ya Israel yameua takribani watu 569 na kujeruhi wengine 1835 hapo Jumatatu, ikiwa ni siku mbaya zaidi ya machafuko nchini humo tangu vita vyake vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia 1975 hadi 1990. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.